Ukweli ni kwamba lakini pia lisemwalo ni lazima liweze kusemwa sana kwa upande wa Waswahili, lakini pia na hata mashabiki wa Hamisa Mobetto. Yaani vipi bwana kuhusu swala zima la shape ya Hamisa Mobetto? Yaani imekuwa ni moja ya swali ambalo kila mmoja anakuwa akijiuliza sana, kwa sababu yani kwa upande ukijaribu kufuatilia ile personal lifestyle ya Hamisa Mobetto hakuwa hivyo. Yaani ndio tuseme kwamba chakula anachokula sio kweli bwana. Yaani wanakwambiaje wanazengo, yaani lazima kutokopo kuna namna, yaani kama sio Uturuki moja imeweza kuhusika, basi kutakopo kuna namna ya masuala ya kisindano zaidi, yani ya kidaktari zaidi. E bwana, huenda ikawa ni moja pia issue ambayo nafikiri imejificha kwenye kanga au kusikia chini ya kapeti, lakini sisi kama sisi ni lazima tuzidi kukusanua tu katika yale ambayo yanazidi kutrendi sana kwenye mitandao. Yaani kwa upande wa dada yetu bwana, katika muonekano wake ambao paka umemfanya kijana Rajabu Harmonize aweze kuvutiwa na Hamisa Mobetto, yaani ni lile kalio lake tu au pia ile shepu yake inaweza kumfanya Harmonize bwana amedata kwa 100%, yani haelewi, hasikii, haambiliki, yani sio lolote sio chochote, ameweza kumwelewa Hamisa Mobetto for real, yani kwa 100%. Lakini tuseme kwamba kwa kipindi cha nyuma hakumuona bwana, lakini kwa jinsi inavyoonekana ni ule muonekano ndio umeweza kumchanganya, na unaambiwa huenda kukaa kuna vitu vitatu ambavyo vinazidi kumfanya dada yetu Hamisa Mobetto, yani huenda katika muonekano wake mpya, yani huenda ikawa ni kigodoro, na pia kingine huenda ikawa ni sindano, na kiuhalisia kabisa huenda pia ikawa ni moja pia masuala mazima ya surgery ambayo kaka yetu Kelvin ambaye ni mpenzi wa Hamisa Mobetto huenda akamehusika katika swala zima la maokoto au kuweza kutoa fedha ambayo imezidi kumfanya dada yetu Hamisa Mobetto azidi kung'aa, lakini pia na hata lile umbo lake lizidi kuwa kubwa sana, kwa sababu kwa wale watu wa karibu na sisi tunaomjua Hamisa Mobetto sio wa zamani wala pia sio wa sasa, yani mambo yanazidi kubadilika kutokana na kasi ya maisha yanazidi kwenda. Bwana noma sana. Hii ni Hatuboi Media,